السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ndugu zangu katika imani, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii aliyotupa kuweza kuishi katika muda huu baina al-maghrib wal-isha, katika jilsa hii ambayo biidhnillah ta'ala wanasaluhu, katika kikao hiki ambacho kwa idhini ya Allah mtukufu na tunamuomba yeye subhana akifanye ni kikao kilicho na faida kwa waumini. Nitazungumzia katika kalima hii wujubu ittibai salafi, uwajibu wa kuwafuata as-salafu salih, wema waliotangulia. Na tukisema wema waliotangulia tunamaanisha kuanzia Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba wake na matabi'in, tabi'i tabi'in na maimamu waongofu ambao walikuwa katika hiyo jada as-salafia ka Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad bin Hanbali na wengineo katika maulama. Uwajibu wa kufuata as-salaf salih, wema waliotangulia. Imekuja katika kitabu Fasl al-Maqal fi wujubi ittiba'i as-salaf al-kiram ambacho kimefanywa takdim na Sheikh Salih As-Suhaimi hafidhahu Allah ta'ala. Asema muallifuhu hafidhahu Allah ta'ala, inna al-haqqa as-sariha alladhi la mira'a fihi 'inda ahli al-basair wa uli al-albab huwa wujubu ittiba'i as-salaf. Hakika haki ya wazi kabisa ambayo haina ubishani ndani yake kwa watu wenye uoni, watu wenye na elimu, huwa itibau, huwa wujubu ittibai as-salaf, ni wajibu wa kuwafuata wema waliotangulia. Fahum a'rafu an-nasi bimaani kalamihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wao ndio watu ambao ni wajuzi zaidi Wanayafahamu zaidi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akisema hivi anamaanisha masahaba. Faqad shahadu alwahya, kwa sababu wao walishuhudia wakati wahyi unateremka, Qur'ani inashuka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wao wapo wamemzunguka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakanu ahaqqa bilittiba', kwa hiyo ikawa wao ndio wana haki zaidi katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ikiwa wao wana haki hiyo baada ya Mtume, basi wao wana haki vile vile kufuatwa, kwa kuwa wao ndio waliomsikia Mtume akizungumza, ndio waliomwona Mtume akifanya vitendo. وقد دل على وجوب اتباع السلف الكتاب والسنة والإجماع وأقوال الصحابة. Dalili zimekuja ambazo zimetuelekeza uwajibu wa kuwafuata salafu salih, wema waliotangulia. Dalili za kitabu yani Qur'an, wa sunna, dalili za sunna yani hadith za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal ijma', ijma' ya ulama, maulama wamekula ijma' hiyo kama tutakavyoona katika muhadhara huu. Kadhalika wa aqwalu sahaba, maneno ya masahaba wa man tabi'ahum bi ihsan, na wale waliofuata hao kwa wema. Zimekuja adilla na aqwali zinazoonyesha kwamba ni wajibu umma, ili uweze kutegemea, ili uweze kunyoka, lazima ufuate njia ya salafu salih, wema waliotangulia. Sasa tunaanza kuzungumza hizi adilla kila mahala tulipopataja, hata kama ni moja moja. Tunaanza na kitabu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura An-Nisa aya 115, waman yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yoyote ambaye atamwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, atamkata Mtume, ataachana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha afanya hivyo min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa yeye na uongofu. Alhuda, uongofu umemjia, akajua njia ya haki ndiyo hii, kisha akamwasi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin, kisha akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Waumini hapa kina nani? Kina nani ambao wanazungumziwa hapa wakati alwahi, wahyi unashuka? Waumini kina nani? Ni masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kama wataamini alyahudu wan-nasara, mayahudi manasara na wale wanaokuja huko nyuma, kama wataamini kama mlivyoamini nyinyi. Nyinyi kina nani? Sahaba. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kama wataamini kama mlivyoamini nyinyi, basi hata wao pia wameongoka, wataongoka kama mlivyoongoka nyinyi. Kwa hiyo kuongoka kwetu sisi kumeshurutishwa tuamini kama walivyoamini masahaba. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, Qala min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa man yushaqiq ar-rasul, yoyote atakayemwasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kubainikiwa yeye ni uongofu, wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin, kisha akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamgeuza alikogeukia, wa nuslihi jahannam, na tutamfikisha katika jahannam, wa sa'at masira, na jahannam ni marejeo mabaya. Yani kama wewe umeishi katika dunia unakufa, lakini warejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wafikia jahannam, basi umefika kwenye mahala ambapo ni pabaya mno. Qala Abu al-Abbas Ahmad bin Abd al-Halim bin Abd al-Salam bin Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wakati anaielezea aya hii, qala waqad shahida Allah, ameshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala lil ashabi, kawashuhudia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa man tabi'ahum bi ihsan, na wale waliowafuata hao kwa wema, bil iman, amewashuhudia imani. Kwa nini? Kwa sababu fa in amanu bimithli ma amantum bihi, kama wanaokuja huko nyuma wataamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba. Kwa hiyo Allah akawashuhudia masahaba kwamba walikuwa na imani. Fa'ulima qat'an, pakajulikana kwa mkazo moja kwa moja, annahumul muradu bil ayati alkarima, kwamba wao ndio waliolengwa na hii aya tukufu. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, na wale waliotangulia wa mwanzo katika jinsi ya watu hao almuhajirun wal ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata hao kwa wema. As-sabiquna bimaana as-salifun. Kwa sisi tukisema tuwafuate salafu salih, tunamaanisha hawa hawa as-sabiquna al-awwalun, masahaba waliotangulia katika dini hii wakatutangulia sisi katika jinsi ya muhajirin na ansar. Walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata hao kwa wema. Hapa wanaingia matabi'in, tabi'i tabi'in, wanaingia mpaka watu waliokuja nyuma kina Imam an-Nawawi, Ibn Taymiyyah na wengineo, mpaka zama za Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab, mpaka zama zetu hizi. Yoyote ambaye atafuata mtume, akafuata nyayo ya mtume na masahaba, akashika itikadi yao, basi mtu huyo anaingia ndani ya hii aya, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata hao kwa wema. Nini Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi? Asema radiyallahu anhum wa radu anhu, radhi za Allah ziko na watu hao, na wao pia Allah wamemridhia. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia pepo inayopita chini yake mito. Zile pepo ambazo wataishi watu hawa, ile mito yapita chini yake. Maana kuna tofauti kati tajri min tahtiha al-anhar na tajri tahtaha al-anhar. Ikisema tajri min tahtiha al-anhar, maana yake ni kwamba zile pepo zile, ile mito imeanzia pale ndani ya ile pepo kisha ikatembea sehemu nyingine, min tahtiha. Lakini tajri tahta al-anhar maana yake pepo chini yake ile mito inapita, imetoka utokako huko inapita pale chini. Sasa watu hawa wataishi kwenye pepo hizo, tajri tahtaha al-anhar, zinapita chini yake mito. Allah subhanahu wa ta'ala asema khalidina fiha abada, wataishi katika pepo hizo milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndio kufaulu kuliko kukubwa. Lakini peleweke, hawa ni watu gani hawa? Ni wale waliofuata as-sabiquna al-awwalun.
Waliowafuata sabiqina alawwalin, waliotangulia wa mwanzo, min almuhajirin wal ansar. Na ndio maana sisi tukasema katika mada yetu wujubu ittibai salafi, ni wajibu kuwafuata salafu salih, wema waliotangulia, tukimaanisha mwanzo kabisa as-salafu salih wakitajwa wa mwanzo kabisa katika umati wetu anaingia mtume na masahaba wake. Tayib. Thumma kisha baada ya hapo hizi adilla za Qur'ani, turudi kwenye adilla za Sunna. Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama alivyopokea hadithi al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala, hadithi ya Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. Katika kipande cha mwisho Mtume alayhi salatu wassalam anasema wataftariqu ummati, umati wangu utagawanyika, umati wangu utagawanyika. Akisema umati wake anamaanisha ummatul ijaba,
Umma ambao umemjibu tayari, wao wanajinasibisha na Uislamu. Maana umma wa mtume umegawanyika mara mbili, kuna ummatu da'wa wa ummatul ijaba. Kuna ummatu da'wa ambao ni wale wanaolinganiwa waingie kwenye Uislamu, kisha kuna ummatul ijaba, umma ambao tayari umemjibu mtume alayhi salatu wasalam, na hawa ndio ambao kwamba tunawazungumzia. Mtume anasema wasataftariku, umati wangu mimi utagawanyika ala 73 milla au firqa, katika riwaya utagawanyika makundi 73, kulluhum fi nar, lakini yote haya yameahidiwa kuingia katika moto, yameahidiwa kuingia katika moto kama yatabakia na manhaji zao mbovu na wasitubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuna ahadi mbaya ya kuingia katika moto. Qala, kisha mtume akasema illa millatan wahida, isipokuwa mila moja, kundi moja. Qalu, masahaba wakamuuliza mtume alayhi salatu wassalam, wama hiya ya Rasulullah, ni lipi hilo kundi moja ewe mtume wa Allah? Qala ma ana alayhi wa ashabi. Mtume akasema hao ni wale ambao watakuwa wanayafanya nilionayo mimi leo hii na masahaba wangu. Kwa hiyo tukiangalia ile aya kule, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, haina tofauti na hii hadithi. Ili uweze kuwa katika alfirqatu najia, lazima uwe kwenye kundi ambalo ni la mtume na masahaba wake, na hawa ndiyo salafu salih, wema waliotangulia. Tunaosema sisi jamaa, watu wafate kitabu na sunna wifqa ma sara alayhi salafuna salih, ni hawa. Baadhi ya watu huleta propaganda, hawa ni salafia jadida. Salafi wapi hao? Yani wamepita alafu wapya, ndio wenyewe limekaa vurugu vurugu, wamepita alafu wapya, salafu jadida. Ndugu zangu, hizi ni propaganda. Kama mnavyoona, dawa ikiwa inashamiri inaenea, lazima kuna kuwa na maadui. Hata dawa ya al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ilivyokuwa inaendelea vizuri, kuna watu walikuja wakaleta majina tofauti tofauti, wengine wakamkufurisha, wengine wakasema yeye ni khawarij, wafuasi wakawaita mawahabi na mengineyo mengi yalipita. Kwa hiyo haya ni maneno tu. Sisi hatuna habari ya salafia jadida, tutarudisha watu kule kule kwa mtume na masahaba wake, hatuna upya. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili mtu aweze kuwa katika njia ya sawa afanye vile alivyokuwa anafanya yeye na masahaba wake. Kwa hiyo hadithi hii inaungana na ile aya wayattabi ghayra sabili almu'minin, mtu akipata njia isiyokuwa ya waumini, yani hawa masahaba, Allah atakugeuza huko ulikogeukia, waliyadhu billah. Wa min aladilla ala wujubi ittiba'i salafi, miongoni mwa dalili ambazo vile vile zinaonyesha uwajibu wa kuwafuata salafu salih, ma jaa an al-Irbad bin Sariya, ni hadithi iliyokuja kutoka kwa sahabiyu al-jalil Irbad ibn Sariya Radhiyallahu anhu qala, kasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'izatan wajilat minha alqulub. Irbad radhiyallahu anhu atuelezea katika hadithi kwamba siku moja Mtume alayhi salatu wassalam aliwapa mawaidha, wa'adhana, alitupa mawaidha sisi Rasulullah, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, mauidhatan, mawaidha ambayo wajilat minha alqulubu, nyoyo ziliogopa. Yani masahaba waliingia hofu walivyosikia haya mawaidha ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wadharafat minha aluyunu, macho yakatoa machozi. Fakulna ya Rasulullah kaannaha maw'idhatu muwaddi'in faausina, tukasema ewe Mtume wa Allah, mbona kana kwamba haya mawaidha ni ya kuagana haya, watu waga, wewe utakufa. Kama hivyo ndivyo mambo yalivyo, basi tuhusie. Mtume hajawaambia hapana, ni maneno tu haya. Aliingia tu kwenye wasia. Na ukisikia wasia, mtu anakuhusia kama ni babako au ni mamako, yuko karibu anaumwa, yuko karibia kufa, labda anakuhusia, jua ni maneno muhimu mno ambayo watakikana wewe uyakamate na uyafanyie kazi. Ndio wasia. Mtume alayhi salatu wassalam akawahusia masahaba, qala usikum bitaqwa Allahi azza wa jalla. Jambo la kwanza na kuhusiana na jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja tulikuwa tuko darasani, wakati tunasoma sasa thanawi ile Jamia al-Islamia, basi shekhe akasema leo tutafunga madrasa, naomba mniusie. Kijana mmoja akamwambia, ya shekhana, nusika bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alan, tunakuhusia ucha Mungu katika siri yako na dhahiri yako. Basi yule shekhe alilia. Mbona alia tena? Kwa sababu ya uzito wa hili neno. Hili neno nzito mno. Watu wengi unamuona kwenye sura yake ni mcha Mungu, mashallah, ana ndevu, amevaa kanzu, hapa ni hadharani tu unamuona hivi, lakini wengi katika siri zao wanavurunda, wanaharibu. Unakuta kwenye siri yake mtu mwingine ni mzinifu, mwingine ni mshirikina, mwingine ni mlariba, mwingine mwongo. Wallahu almusta'an, Allahu almusta'an. Alwasiya bisirri wal alan, wasia wa kuhusiwa mambo ya siri na ya dhahiri ni wasia mkubwa sana. Kwa hiyo Mtume akawaambia usikum bitaqwa Allah, jambo la kwanza na kuhusieni ucha Mungu, mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akawaambia wasami wa taa, na kuhusieni jambo la usikivu na utiifu. Kwa nani? Kwa viongozi wa serikali. Baadhi ya watu hawana heshima wala hawajui kiongozi wa dola, kiongozi wa serikali ananasihiwa vipi. Yeye asimama tu kwenye mimbari watukana tu. Hapana, Mtume amekataza. Ukiona mapungufu kwa kiongozi wako usimtangaze hadharani, nenda kamshike mkono kama una uwezo huo, kamshike mkono, umnasihi bainahu wa bainaka, au bainaka wa bainahu, kati ya wewe na yeye, kama utaweza. Huwezi basi tumia wasita kwa mtu mwingine. Huwezi basi daraja za kulingania ziko, basi hata kuchukia utashindwa. Wasami wataa, kuweni wasikivu, kuweni watiifu. Wa in ta'ammara alaikum abdun, hata kama kiongozi wenu, amiri wenu, khalifa wenu, rais wenu, mfalme wenu, kul ma shit, maadamu anasimamia jamii, ndiyo kiongozi wa sehemu hiyo, watu wote mwite kwa jina utakalo, lakini maadamu ni kiongozi, basi watakana usikilize na utii. Wa in ta'ammara alaikum abdun, hata kama ambaye atakupeni hizo amri ni mtumwa. Mtumwa la shaka ni katika mtu ambaye ni dhalili, lakini ikafikia akawa kiongozi, imma bilghalaba, kwa kumpindua mtu labda, au kawa kiongozi hakuna mtu ambaye ana ilmu kuliko yeye, watu wakamteua yeye akawa ndiyo kiongozi, basi asikilizwe na atiiwe. Wa in ta'ammara alaikum abdun, katika riwaya abdun habashiyun, Mujaddahul atraf, ni mtumwa tena mtu wa Habasha, bimaana mweusi, kisha amekatika mikono, amekaa kwenye kiti kama kigogo, mikono yote imekatika, lakini ndiyo kiongozi wako, msikilize na umtii. Wanaoambiwa hivi ni watu ambao ni Waarabu, Makuraishi, kuonyesha jambo la kuwa kiongozi mtu ni jambo adhim jiddan. Na kama watu watazembea, kuwe kuna watu ambao wanamkosea kiongozi heshima, alafu watu wawaache tu, basi maharibiko yatatokea, sababu yule ni kiongozi. Kisha Mtume alayhi salatu wassalamu akawaambia tena, baada ya kuwaambia kwamba wa in ta'ammara alaykum abdu wa innahu man ya'ish minkum, lakini hakika mambo yalivyo, yule atakayekuwa na maisha, atakayeishi muda mrefu katika nyinyi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi mno katika hii dini. Fa alaikum bisunnati, mahallu shahidi inaanzia hapo. Fa alaikum bisunnati, ni juu yenu kushikamana na sunna zangu, bimaana ya njia yake Mtume alayhi salatu wassalam, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna za makhalifa wangu waongofu. Makhalifa ni kina nani? Alipoondoka Mtume alayhi salatu wassalam, hajatuacha mimi na wewe, aliwaacha masahaba Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali na wengineo katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hawa ndio walioikamata dini mikono miwili mpaka leo sisi tumeipata dini hii baada ya kuondoka Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanastahiki kuheshimiwa, kukirimiwa, kufuatwa. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, addu alaiha bin nawajidhi, hili jambo la kukamatana na sunna hili shikamaneni nalo kwa meno ya magego. Bimaana hii ni tahfiz, anawahimiza kwamba watu watakaokuja nyuma huko, watakaokuwa na maisha wakaishi mpaka huo muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala ataukadiria kiyama kitasimama, wasipate tabu, wafuate tu njia ya Mtume alayhi salatu wassalam na njia ya masahaba wake, makhalifa wake waongofu, na ndiyo hii njia ya salafu salih. Akasema addu alaiha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur, lakini ole wenu na mambo ya kuzuka, fa inna kulla bid'atin dalala, hakika mambo yalivyo kila jambo lenye kuzuka, yani katika dini. Maana baadhi ya watu tukisema hivi wasema mbona hampandi punda? Maana Mtume alipanda punda na masahaba wake, nyinyi mbona mwapanda ndege, mwapanda meli, mwapanda pikipiki, mbona hampandi punda? Mbona mwatumia simu? Tazungumza kwenye dini sisi. Mtume akasema alayhi salatu wassalam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, atakayezusha katika jambo letu hili lipi? La dini. Uzushi katika dini ndio tunazungumzia hapa. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu. Jambo la dini unalizungumza, unasema wewe ni ibada mathalan, lakini hakuna amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, litarudishwa hilo. Kwa hiyo tutazungumzia bid'a katika dini, ama mambo ya kidunia, maendeleo haya yanaendelea tu, na wala sio bid'a zile ambazo kwamba zimeainiwa ni Mtume alayhi salatu wassalam. Kama ni bid'a basi ni bid'a lughawiyya, na hiyo wala haina gogoro. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim Allah mrehemu asema katika kuizungumzia ijma ya salaf kuwafuata masahaba, Ibn al-Qayyim asema innahu lam yazal ahlu al-ilmi fi kulli asr, hakika mambo yalivyo hawajaacha watu walio na elimu katika zama zote, yahtajuna bima hadha sabiluhu fi fatawa sahaba, wanatoa hoja Na dalili kwa mtu ambaye hii ndiyo njia yake anawafuata as-salafu salih, unamkuta anatumia adilla za masahaba na matabi'in, anafanya ni hujja. Wa aqwalihim, kadhalika maneno yao, wala yunkiruhu munkirun minhum,
hakuna ambaye anamgombeza, anamwambia hapana, anampinga, hapana.
Kwa sababu gani? Sisi tukiwafuata masahaba ndiyo njia iliyo ya sawa. Wa tasnifu ulama shahidun bidhalik, tungo vitabu vya wanazuoni vinashuhudia hili kwamba watu masahaba wanawafanya ni viongozi katika dini hii. Qala al-Imam Abu Hanifa, Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala ni wanne katika wale maimamu wane, lakini ni wa kwanza kati ya hao wanne. Asema alaika bil athar, ni juu yako wewe kushikamana na athar wa tariqati salafi, na ni juu yako kushikamana na njia ya as-salafu salih. Wa iyyaka wa kulla muhdatha, lakini ole wako na kila uzushi, ni katika dini. Fa innaha bid'a, kwani uzushi katika dini ni jambo ambalo kwamba ni la kuzuka. Maadamu ni jambo la kuzuka, watakikana uliache. Kwa hiyo cha msingi sisi tuwafuate salafu salih, na kila mmoja katika sisi ni wajibu kwake yeye awe ni salafiyun. Haya, sisi hatujapita salafiyu vipi? Yani awe anapata manhaj as-salafi. Kuna watu asema mimi ni Shafi'i bwana, mimi ni Mshafi, ana Hanbaliyun, mimi ni Muhanbali. Sasa wewe utakana uwe salafiyun, umewakusanya wote, mtume, masahaba, matabi'in, maimamu, wote waliopita njia ya sawa. Anta salafiyun, yani umeshika manhaji yao. Na kama ni aqida, aqida itakuwa ni salafia. Na ndio maana Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliuliza swali akasema hivi: hal yumkinu an takuna as-salafiyatu fi waqtina al-hadir? Ili swali kaliandika mwenyewe Sheikh Muhammad, ana huo uslubu, anauliza swali alafu analijibu. Je, inawezekana kukawa kuna usalafi katika zama zetu hizi? Yani mtu akawa yeye ni salafi au kukawa kuna salafia, yani al-i'tiqad ya as-salafia, inawezekana? Qala na'am, kama nilivyosema, anajibu mwenyewe ndiyo, yumkinu, inawezekana. Wanaqulu hiya salafiyatu aqida, tunasema huo ni usalafi wa itikadi. Wa in lam takun salafiyatan zamana, hata kama utakuwa si usalafi kizama. Lianna salafa sabaqu zamana, kwa sababu as-salaf kizama, kiwakati walishatangulia. Walakin salafiyatu haula, lakini usalafi wa watu hawa salafiyatu aqida, ni usalafi wa aqida, bal aqidatun wa amalun, au bal aqidatun wa amalun, bali itikadi na matendo fil waqi. Wa hum binisbati liman ba'dahum salaf, kwa na wao pia wanakuwa ni nani? Ni salaf. Kwa hiyo wengine wanasema salafia jadida hao. Hapana, sisi sio jadida, itikadi zetu tunawafuata wema waliotangulia, ndio maana tukawa sisi ni masalafi. Al-Sheikh Bakar Abu Zaid asema wathabituna ala minhaji an-nubuwa nusibu ila salafihim as-salih, wale waliothubutu wakakamata njia ya Mtume alayhi salatu wassalam walinasibishwa na wema wao waliotangulia. Fi dhalik faqila lahum as-salafu was-salafiyun wan-nisbatu ilayhim salafiyun. Asema kwa kule kukamatana nao na njia ya wema waliotangulia, kwa hiyo wakaitwa salafu wasalafiyun, na nisba ya wao mtu mmoja anaitwa salafiyun, kwamba yeye ni salafi. Wa alayhi fa inna lafdha salafi huna yani as-salaf as-salih.
Neno salafi hapa linamaanisha wema waliotangulia, bidalili anna hadha al-lafdha inda al-itlaq yani kulla salikin fi al-iktidai bis-sahaba. Asema Sheikh kwamba hili neno salafu salih kwa dalili hii ni kwamba moja kwa moja linamaanisha kila aliyeshika njia ya masahaba, walau kana hata walau kana fi asrina, hata kama yuko katika zama zetu. Kwa hiyo mambo kusema hawa majadida hawa salafia jadida, haya ni maneno ya propaganda kuwakimbiza watu ili wasiifuate njia ya wema waliotangulia, ambayo ni njia ya mtume na masahaba na matabi'in na maimamu waongofu. Ndiyo maana sisi tukazungumza maudhui hii kwamba ni wajibu kuwafuata as-salafu salih, wema waliotangulia. Kwa hiyo hili neno limekusanya mambo mengi mno. As-salafia manhajun rabbani, salafia ni manhaji ya kiungu. As-salafia ndiyo Uislamu wenyewe. Fahiya Qur'anun wa sunna, ni Qur'ani na sunna, bifahmi afdali hadhihi al-umma, kwa ufahamu wa watu bora ambao katika umma huu hakuna watu bora kama wao, baada nabiyiha sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ikiwa bado kama dakika ngapi, je, nikumbushe, sababu lazima tuchungie muda.
Baada ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuna watu bora isipokuwa ni masahaba. Qala wa hum as-sahabatu radiyallahu anhum jami'an, nao ni masahaba radhi za Allah ziwaendee wote. Thumma tabi'una lahum biihsan, kisha wale wafuata hao kwa wema. Kwa hiyo neno as-salafia taani din al-islamiyya, neno salafia linamaanisha dini ya Kiislamu biumumihi wa shumulihi, kwa kuenea kwake na mambo yake yote, min tahqiqi tauhid rabbil alamin, ikiwa ni mambo yanayofungamana tauhid lazima uwafuate salafu salih. Lakini pia ikiwa ni masala ambayo kwamba anazungumzia al-asma'i was-sifat, majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uwafuate as-salafu salih, vipi walikuwa wanapita katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia taani salafia inamaanisha salafia aidan bimuharabati albid'a, kupiga vita watu wa bid'a na bid'a kwa ujumla, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam kila inapofika siku ya aljumaa ilikuwa anasemaje? Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalala. Haya maneno Mtume anayasema, anayakariri kila inapofika siku ya aljumaa, ni kuonyesha jambo la uzushi na wazushi si jambo la kufumbiwa macho, ni jambo la kutahadharishwa ili watu waweze kurudi kwenye kundi la Allah, kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, waache makundi ya dhalala, makundi ya bid'a. Kadhalika salafia inamaanisha at-tahdhir, matahadharisho ya ahli al-bid'a wal ahwa, wa tuna kadhalika bitakhlisi an-nafs min ar-radha'il. Salafia inamaanisha kuitengeneza nafsi yako kutokana na tabia chafu. Usiwe wewe ni salafi, watu wanakujua hivyo mtaani kwamba wewe ni dai salafiyun au ni kijana wa kisalafi, lakini tabia zako chafu, hugusiki. Hakuna usalafi wa namna hiyo. Asalafi ni mtu anayefuata wale tabia zao. Kwa hiyo vile vile watahliyatiha bilmakarimi walfadhaili, salafi atakikana ajipambe na tabia nzuri, awe ni mtu muonekano wake wa dhahiri yake ndivyo ulivyo katika moyo wake. Huo ndio usalafi. Walmuakhati, lakini pia kuna neno, kuna kitu almuakhat. As-salafiyun lazima wawe na kitu almuakhat, udugu, wapendane, waungane kwa ajili ya hii dawa. Yote hiyo ni katika salafia. Watawadudi, Vile vile watu wawe na mahaba, mapenzi ya kweli, watarahumi, wahurumiane, walilmi, watu wawe wanajibidisha masala ya elimu. Watangaza usalafi lakini darasani huhudhurii. Kadhalika zuhud, salafiyu atakana awe na zuhud, yani awe ni mtu mwenye ibada, anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, anashughulishwa ni akhira yake. Dunia anafanya kwa kuwa yuko duniani tu, lakini yeye anaitafuta akhira yake kwa nguvu zote. Ndio zuhudi. Walhilmi wa husni alkhuluqi, upole, tabia nzuri. Baadhi ya maneno yanatujia sisi, shekhe, dai wetu ni mkali mno, ukikosea basi wewe umepata tabu, taradiwa wewe. Kuwa mpole. Dawa salafia inakutaka uwe kama vile alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba wake. Lingania watu bil hikma wal mau'izati alhasana, sio mpole shekhe, lakini pia chunga mtu mzee ambaye mvi zake paka ni nyeupe, usiwe unamweka sawa na kijana mdogo, wote unawagombesha pamoja. Hapana, sio hivyo, si katika manhaji. Kila mmoja mpe uslubu wake wa kumlingania. Wasami' wa ta'a tumeshazungumza liaimati almuslimin wa injaru, kuwasikiliza na kuwatii viongozi wa Kiislamu hata kama watafanya ujeuri, watafanya mambo ambayo kwamba si mambo ya sawa. Muda mwingine Mtume anasema wa in daraba dhahraka wa akhadha malaka, hata akikupiga mgongo wako akachukua mali yako ambayo umepata tabu kuitafuta, fa asmi' wa ati', sikiliza na utii, maadamu huyo ni waliul amri, ni kiongozi. Wa tawqiri ulamaihim, lakini pia kuwaheshimu wanazuoni ni katika salafia. Wanazuoni waheshimu. Wewe usidai kwamba mimi ni salafi lakini unawatani maulama. Hapana, si katika salafia. Warujuu ilaihim fi nawazil, kurudi kwa wao kwenye yale matukio ambayo yanakuja kwa ghafla, kama vile yani kumetokea janga, migonjwa ya milipuko, vitu kama hivyo. Tunawasikiliza mashehe wetu wakubwa wanasemaje kuhusiana na hilo. Walmuhafadhatu ala al-a'rad, lakini pia watu kuhifadhi heshima baina yao, watu waheshimiane. Wal amwali wal amni, kuhifadhi mali, kuhifadhi amani, yote hii inaingia ni katika salafia. Kwa hiyo kwa kuwa siko mwenyewe, yuko ndugu yangu Abu Khaythama Sabun حفظه الله ta'ala, atakuja kuendelezesha au kuanzisha jengine vile ambavyo ataona yeye atafanya ni sahali kwake. Mimi nitaishilia hapa. Asalullah tabarak wa taala, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuunganishe katika da'wa yetu salafia, atuonyeshe haki tuweze kuifuata na atuonyeshe batili tuweze kuiepuka. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.